Kwa kuwatoa wasiwasi, baada ya ule mchakato wa muda mrefu tuliofanya, tulikuja tukapata kibali cha kufungua duka la nyara. Duka hilo la nyara tayari lilijengwa na kwa sasa kwa kuanzia tumejenga duka moja la nyara ambalo liko kanda ya Ziwa, litakuwa moja kituoni pale kwenye kituo chetu tulipo pale karibu na ofisi za chuo cha wanyamapori cha Pasiansi, ndo ofisi zetu zilipo, na ndipo jengo lile kwa ajili ya kuuza nyara liko pale, na mpaka sasa limeshakamilika na tunasubiri prosesi ndogo sana iliyobaki, lakini niwatoe wasiwasi, kufikia Januari mapema tutaanza kutoa huduma kwa ajili ya kuuza nyara ambazo waganga mtazihitaji na hamna, lakini sisi pale kwetu zitapatikana, tutawauzia. Kwa hiyo sasa utajaza fomu maalum ambayo itaonyesha majina yako na nyara zako ulizonazo, lakini pia kama hauna utakuja kununua dukani kwetu na utajiandikisha vile vile. Na baada ya umiliki kuna alama zitatolewa kwa kila nyara. Kila nyara itakayokuwa inatolewa kutakuwa na database muhimu, kanzi data itakayoonyesha nyara fulani ilitolewa kwa mtu fulani na huyo ndo mmiliki wake halali, sio isije kaonyeshwa kwa mtu ikahamishwa kwa mtu mwingine. Hii ni kwa masuala ya ngozi, zitaangaliwa ngozi ambazo ni nzima au ngozi ambayo ni robo tatu, kutakuwa kuna bei yake. Ngozi ambayo ni nusu au robo, kutakuwa na bei zake kutokana na madaraja. Na madaraja tutagrade sisi wenyewe kwa kuangalia hii nyara ina ubora kiasi gani, ikae kwenye daraja gani. Kuna madaraja, daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Hali kadhalika kwenye meno, kwenye fuvu, kama fuvu unahitaji lenye meno yote au kama utapata fuvu lenye meno nusu yako robo tatu au yako machache kiasi gani, tumeweka katika madaraja tofauti tofauti.
TAWA sisi tunawashukuru kwa sababu sisi kama waganga wa tiba asilia tunategemea hawa watu wanapokuja kutuelimisha, tunaelewa ya kwamba tunapokaa na nyara za serikali tunakaa na kinyume cha sheria. Lakini leo wametoa elimu nzuri kwamba hata mmeachiwa na babu zenu, hao wanyama wanatakiwa wafuate utaratibu. Ina maana kwamba tupate kibali ili kurasimishwa na serikali kwamba ukae na kitu hiki ufuate utaratibu huu. Kwa hiyo elimu hii sisi kwetu ni faraja kubwa sana. Hata naomba Watanzania wote, sio mkoa wa Mwanza, ili tuweze kujitokeza waganga ambao tunao hivi vitu ili tuweze kupata hii huduma.
Mkia wa nyumbu ukikamatwa nao faini yake ni 500,000. Mtu hana 500,000 ile anaenda kukaa gerezani kwa muda ambao usiojulikana. Kwa hiyo tunashukuru hawa wanaoongea hadharani mbele ya RPC kwamba sasa duka linafunguliwa. Nadhani dunia sasa inabadilika.
Kwa haya ya leo tuliyokutana nayo mbele ya RPC mkuu wa polisi wa Mwanza, sisi tunashukuru kwa ajili tunaendelea kupewa elimu watu wa tiba asili, sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunakilihitaji muda wote ili kusudi tuweze kushirikiana na jeshi la polisi.
Na mimi wanajua ninavyowasumbua, wanajua sana. Kwa hiyo mwezi wa kwanza nitawauliza tayari, tayari nawaambia waganga sasa tukafanyeje, tukarasimishe nyara zetu ili tufanye kazi kwa uhuru.